Kwa hiyo binadamu anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuutumia muda huu kukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi ambapo umeendelea kutufuatilia. Jina langu linaitwa Eliaza Godwin. Nipende kukukaribisha ili tuweze kujifunza tena kwa pamoja. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haya, asante kwa dakika hizi ambazo umetupa kuongea tena na msikilizaji huyu. Tunaomba Bwana, mafundisho ambayo tutayafundisha yakaweze kuwa ni ya kutujenga katika ufalme wako na kutimiza kusudi lako hapa duniani. Amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tutajifunza somo linalosema jichunguze katika nafasi au huduma Mungu aliyokuweka, umewekwa ili ufanyeje. Jichunguze katika nafasi au huduma Mungu aliyokuweka, amekuweka ili ufanyeje. Naomba tutasoma katika kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 34 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Biblia inasema maneno haya: na neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii waambie, naam, hawa wachungaji Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi kuwachunga wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya. Wenye maradhi wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukaidi na kwa ukali mmewatawala, nao wakatawanyika, kwa sababu hapakuwa na mchungaji wa kuwachunga. Wanyama mwitu wakatawanyika, kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa nchi wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyeuliza wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakuwatafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kulisha kondoo zangu. Wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Naomba tena tutasoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 9 na wa 10. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, Biblia anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunapojifunza juu ya wachungaji, juu ya makuhani, tunajifunza juu ya mtu yoyote yule aliyeokoka amefanyika kuwa kuhani, na kama amefanyika kuwa kuhani, umewekwa duniani kwa sababu ya kuwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Mungu anazungumza na taifa la Israeli, anazungumza na wachungaji wa Israeli ambao aliwaweka kuwachunga watu wake Israeli. Anazungumza na mtu ambaye ameshamweka kwenye nafasi ili asimamie kusudi lake yeye aliyemweka, ili asimamie kusudi la Mungu. Lakini mtu huyo amesimama katika nafasi ambayo ameacha kusudi lake. Ndiyo maana Biblia inazungumza, inasema, sema juu ya wachungaji wa Israeli, wameacha kondoo zangu wakatawanyika juu ya uso wote wa dunia.
Na kwa sababu hiyo Mungu anasema atakuja kuwachunga wenyewe mwenyewe, kwa sababu hujawekwa kusimamia makusudi yako, bali umepewa kusimamia kusudi lake yeye alikuweka. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10, Ebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 7, Biblia anasema hivi: ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi ya Mungu. Yesu anazungumza, anasema alipokuja duniani amesoma akajikuta kabisa kwamba hakuja kufanya mapenzi yake, bali amekuja kufanya mapenzi yake yeye alimpeleka. Mahali ulipowekwa duniani hatukuwekwa tufanye mapenzi yetu. Hujawekwa kwenye kanisa kufanya mapenzi yako, hujawekwa kwenye nafasi ulionayo kufanya mapenzi yako, bali umewekwa kufanya mapenzi yake yeye aliyokuweka. Hakuna mtu ambaye anateua mtu kwenye wizara kufanya mapenzi yake, lakini unafanya mapenzi yake yeye aliyekuteua. Ndiyo maana Mungu anadai kondoo zake katikati ya wana wa Israeli, katikati ya viongozi wa Israeli. Anawaambia, kondoo zangu wako wapi niliokupa uwachunge? Na kwa sababu hiyo Mungu anazungumza na watu ambao amewapa nafasi ya kusimamia. Inawezekana ni familia, inawezekana ni ofisi fulani umepewa kusimamia, lakini huna habari ya hiyo ofisi, huna habari ya kusimamia kile ambacho umewekwa. Kwa sababu hiyo ukawa unajilisha mwenyewe, unafuata mambo yako mwenyewe. Ndio maana anazungumza, anasema, sema neno juu ya wachungaji wa Israeli, wameacha kondoo zangu wakatawanyika juu ya uso wote wa dunia. Na kwa sababu hiyo Mungu anazungumza, anasema atakuja kuwatafuta mwenyewe. Mahali ulipo, hebu jiulize swali hili la kwanza. Kama Mungu atakuja mahali ulipo, atakuja kanisani kwako, akuulize watu wangu wako wapi niliokupa wachunge? Hebu jiulize swali hili kwamba Mungu akija kanisani, akija kwenye familia, akija kwenye eneo ambalo umesimamia, akikuuliza kondoo zangu wako wapi niliokupa ili uwachunge? Na tunajiuliza hivyo kutokana na kitabu hiki cha Ezekieli sura ile ya 34 mstari ule wa 10 na wa 13, mstari ule wa 10 na wa 13, mstari ule wa 12 anasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Mstari wa 11, maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa katika ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyotafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza, nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami ya maji na katika mahali pote pa nchi pasipokaliwa na watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza, anasema nitakuja kuwatafuta wenyewe. Atakuja kuwatafuta mwenyewe, atakuja kutafuta kondoo zake mwenyewe. Mpendwa, nafasi uliopewa usiitumie tu ukajiona kabisa kwamba usipotumika Mungu hawezi kutafuta watu wake. Unaweza kususa kuifanya kazi ya Mungu, lakini ninakuambia Mungu anao watu wengi ambao anaweza kuwatumia, lakini wewe atakuachisha hiyo kazi ya ukuhani, atakuachisha kazi ambayo Mungu amekuweka. Ndio maana anazungumza na wachungaji wa Israeli, anasema mimi mwenyewe nitakuja kuwatafuta kondoo zangu, nitawakusanya mahali pote walipotawanyika, kwa sababu nyie mmewaacha, nami nitawataka mikononi mwenu. Lakini atawafukuza kazi ya ukuhani, atawaondoa katika nafasi ambao amewaweka. Mungu ukimsusia kazi yake atakuondoa katika sehemu ambayo hakuweka, lakini atakuja kutafuta watu wengine. Wala usije kufikiria kabisa kwamba watu wanaweza kupotea kwa sababu umesusa kuifanya kazi ya Mungu. Nafasi uliopewa ni ya neema tu. Mungu anao uwezo wa kuwatafuta watu na kuwatafutia mlango mwingine kabisa wa kuwaokoa. Ndio maana hata Esther aliambiwa na mjomba wake Mordekai, usije ukadhania kwamba Mungu hawezi kututafutia msaada mwingine, lakini Mungu atatutafutia msaada mwingine, lakini wewe utapotelea mbali. Kwa sababu gani? Mungu anao uwezo wa kuokoa watu wake kwa njia nyingine, hata kama ukikataa katika nafasi Mungu aliyokuweka, lakini Mungu anao nafasi ya kuwatafuta watu wengine. Ndio maana Anawaambia wachungaji wa Israeli, mimi nami nitakuja kuwatafuta kondoo zangu pote mahali walikopelekwa, nitawatafuta mwenyewe kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake. Kwa hiyo jiulize sana kwamba Mungu watu waliokupa umekupa ili ufanyeje. Lakini jambo la pili ambalo nataka ujiulize ili kujua kwamba wako au hawako, unawachunga au umeacha kuwachunga, jiulize chakula unachowapa na unawapa saa ngapi. Jiulize chakula unachowapa na unawapa saa ngapi. Naomba tutasoma katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24, tutaanzia mstari wa 45 hadi ule wa 51. Biblia anasema hivi: Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu wa chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wafu, pamoja na wanafiki, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Mungu anazungumza, anasema ni nani basi mtumwa yule mwaminifu ambaye anajua kuwapa wajoli wa chakula chao kwa wakati, si chakula tu, lakini jiulize hicho chakula unawapa kwa wakati gani? Unawapa saa ngapi? Anasema kwa wakati wake. Ni nani basi yule mwaminifu? Hebu jiulize kwamba wewe ni mwaminifu mahali ulipowekwa, wewe ni mwaminifu. Na kama ni mwaminifu, hebu jiulize kitu unachokifanya, unafanya mambo yako kwa wakati, unawahudumia watu wako kwa wakati, unawapa watu neno la Mungu kwa wakati. Ndio maana anasema mtumwa yule mwaminifu ambaye atawapa watu chakula chake, kwa sababu bwana wake ajapo atamweka juu ya vitu vyote. Lakini ukiacha kusimamia kusudi Mungu aliyokuweka, ukaanza kwenda sawasawa na watu wengine, anasema ajapokuja atakukata vipande viwili, nao atakuweka pamoja na wanafiki. Anasema ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Lakini naomba tena tusome katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6. Yohana Mtakatifu sura ile ya 6, tutaanzia mstari ule wa 32 hadi 35. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32 hadi 35, Biblia anasema hivi: Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kutoka kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Tunajifunza kwamba Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima, na yeye ajaye kwangu hataona kiu kamwe. Kwa hiyo hebu jiulize kabisa kwamba unawafundisha neno la Mungu watu Mungu aliokuweka, unatumia nafasi ngapi ya kuwafundisha neno la Mungu? Kwa sababu anasema yeye ndiye chakula cha uzima. Kwa hiyo somo hili likakufikirishe kwamba mahali Mungu alipokuweka umepewa, unasimamiaje majukumu yako ambayo Mungu kakupa, unatembeaje katika wito ambao Mungu amekuitia. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu Bwana umetupa nafasi na dakika hizi za kuzungumza na mtazamaji huyu. Naomba Bwana ukaendelee kutubariki na kutulinda ili Bwana tukaweze kusimamia nafasi zetu. Amen.